Yes, basi katika nafasi ya pili mbele zaidi katika picha safi kabisa wanaita My Little Happiness. Mitamboni kama kawaida ni sauti ya baba la baba, sauti ya Alex DJs moja kwa moja kwenye microphone, ikizidi kufanya vyema kabisa. Kumbuka ofisi yetu inapatikana Iringa mjini, barabara Tumaini, ukiwa unatoka Kihesa. Kwa mawasiliano zaidi ni 0626076069. Kama kawaida kwa namna ya kuweza kujipatia vile vigongo vikali, unaruka hapo hewani kupitia namba hizo nilizoweza kukutajia ni 0626076069. Kama kawaida tunazidi kwenda safi kabisa. Episodi ya pili wanaita My Little Happiness. Mimi nikukaribisha sana, nikwambie twende sambamba shabiki wangu, aye mtu wangu wa maana sana. Hii ndio 2021 tunaenda kukiwasha vilivyo. Basi turejee nyuma kidogo, afu then tuzidi kusonga mbele zaidi pasina shida wala wasiwasi. Ambie utatumia viwili kwa saa, vidonge viwili kwa saa. Anasema najua.
心吗？
Usijali anti, wewe nenda tu kapumzike. Wakati jamaa anasepa, anti alimshika akampatia dawa.
5年了。
Anamwambia ni miaka 5 sasa imepita, lakini huu ugonjwa lazima utakuwa una maana tena, lakini lazima ukumbuke kula. Unaona mambo hayo. Sasa binti akiwa barabarani ndipo alipoweza kuona jengo moja likiwa linawaka moto. Unaona mambo hayo.
一菲，我不能紧急情况。
Binti anasema Ifei, utanisamehe sana, kuna emergency imeweza kutokea kwa watu tutaweza kupata chakula kwa pamoja. Basi binti ilibidi kuweza kuangalia kama anaweza kutoa msaada. Unaona mambo, binti anamuita Chu Yao Yao. Ndani kuna watu wanaonekana kuweza kuwepo, lakini wakati huo jamaa anatizama hizi dawa ambazo anti ameweza kumpatia, ghafla anatupa macho mbele. Basi alishuhudia jengo hili likiwa linawaka moto, alishtuka sana.
行，是了，去报警。
Anasema Green, nini kimetokea? Anasema ni kule villa. Sasa nenda kaite polisi.
哎呀，里面还有人吗？
Vipi, je, kuna yote ndani? Anasema ndio, kuna Mwamerika mmoja. Binti ilibidi kuweza kuzama ndani kama angeliweza kutoa msaada. Moto ni mkali. Anakutana jamaa mmoja, hali yake ikiwa iko serious balaa. Kumbuka ndani hamna oxygen. Anamwambia ni salama, ni salama. Wakati huo jamaa amefika, anamwambia saidia watu kuwa makini.
主任，
Binti alikuwa anatoka na huyu jamaa. Unaona mambo hayo. Sasa kuna mlango mmoja unateremka. Binti ilibidi kuweza kumpushi mtu huyu. Sasa ehe, nikisanga naye mwana. Binti anataka kutoka sasa, moto umekolea. Moto ni mkali, afu kilinganisha amevaa koti la leather. Hii ni hatari nyingine. Jamaa wakati anakuja mlango umejiloku, shit. Lakini kwa bahati nzuri aliweza kufungua. Sasa ikabidi kuweza kuzama ndani. Angalia pembeni, aliona sinki, ikabidi kuweza kuloanisha ili taulo. Unaona mambo hayo. Basi bwana akajifunika fresh kabisa, anaenda kumwokoa binti, anamwambia amka. Bullshit. Hello. Alitupa lile taulo katika mbao moja. Unaona mambo hayo. Sasa hapo ni kama vile ametengeneza njia. Anapita mwanaume wanamuita Shengwei, au pia ukipenda unaweza kumuita Mr. Sheng. Lakini binti huyu anamfananisha na Li Yingcheng. Unaona mambo hayo. Baada tu kuweza kufika mlangoni, basi mlipuko mmoja mkubwa sana uliweza kutokea. Hebu twende sawa. Ai, katika nafasi hii ya pili ni bonge la picha mzima mzima, uweze mimi mambo hayo.
醒醒！
Anamwambia amka. Lakini jamaa baada ya kuweza kumshika binti huyu hivi, kuna baadhi ya mambo ambayo halikuwa anayakumbuka. Unaona mambo hayo. Alafu cha ajabu hadi macho yanabadilika rangi. Huyu jamaa bado hatujamuelewa vizuri. Binti tu anasema Ying Chen alikata moto ase. Lakini jamaa ndiye mwenyewe anajishangaa. Hii ni nini? Lakini hakujali. Ilibidi kuweza kumchukua binti moja kwa moja kuweza kumpeleka katika upande wa pili aweze kupatiwa first aid. Wakati huo fire wamekwisha kufika katika hali ya kuzidi kudhibiti moto.
消防
Sasa walikuwa wanajiuliza ina maana kwamba chanzo cha moto itakuwa ni nini? Je, ni smoking? Yani cigarette?
调查一下。
Anasema peleleza.
Unatakiwa upelelezi wa kina kabisa. Katika upande wa nyuma kuna mtu anaonekana kuweza kubeba kiberiti cha gesi. Unaona mambo hayo. Sasa binti amekurupuka anasema yuko wapi Yincheng?
李晨呢？
Yincheng yuko wapi Li Yincheng? Li Yincheng ndo nani? Mtu aliweza kusaidia yule pale, huyo Yincheng mimi simjui. Basi bwana jamaa akageuka namna hiyo uso kwa uso na mtoto wa kike. Unaona mambo hayo.
已经很久没有联系，我在一起。
Jamaa anakuja. Yeyo.
现在的你是否还是你？是否还有
你还好？
Vipi uko salama? Anamwambia Yicheng.
感情都
你这5年
Miaka 5 ulikuwa umeenda wapi? Jamaa anashangaa.
骑着我心爱的摩托车，
Utaendesha pikipiki yangu naipenda kuizunguka dunia.
你愿意？
Au je, ungependa kubaki na mimi? Anasema ndio.
我转身还能清晰
Hii ni kumbukumbu, jamaa anakumbuka. Mr. Sheng, tafadhali tupishe. Kwa sasa wanamuita Chengwei, ila tuna uhakika kama ndio jamaa ambao wanamuita Li Yingcheng. Unaona mambo hayo. Binti alichukuliwa na hawa watu kwa ajili ya kuweza kwenda kupatiwa huduma ya kwanza, kapakizwa kwenye ambulance, mtoto wa kike anasepa, lakini anamchungulia bado jamaa, unajua amini eh? Lakini jamaa naye mwenyewe pia anastaajabu kwa baadhi ya mambo kwa huyu binti. Halo, nikisanga naye mwana so mchezo.